Ili uwe wa kwanza kupata habari za michezo, burudani, siasa, utamaduni pamoja na mambo ya kiuchumi, tembelea Zinga TV Online. Lakini usisahau kusubscribe, kucomment, kulike na kushare Zinga Online TV.
Jishughulisha na ujasiriamali hasa kuwawezesha wanawake wajasiriamali katika kujitafutia maendeleo, hasa kupitia huyu mama mwenye shirika ambaye ni Bupe Amon Kyeru. Wanawake wamepata nafasi ya kuja kujumuika na wanawake wenzao, pia kujitafutia nafasi ni kipi ambacho unaweza kukifanya katika kujiletea maendeleo. Kwa upande wa serikali hasa kupitia yule uwezeshaji wa vikundi kwa yale, kuna yule mfuko wa kuwawezesha wanawake ambao hauna riba. Hilo pia litatia nguvu kwa wanawake kujiinua katika mambo ya uchumi. Lakini pia na jitihada kwamba kwa kuwa tunajua wanawake mnaweza, hilo mimi naona serikali wazidi kwa kuweka sera wawezeshi kwa wanawake ili wazidi kusonga katika kujitafutia riziki za kila siku. Wanawake ambao wanajishughulisha, mimi naamini hiyo ni fursa, yani wasirudi nyuma. Hata kama kuna changamoto za mambo ya kifamilia, hizo zisirudishe nyuma, kwa sababu kuna njia mbalimbali hasa za vikundi, hata hizo za kujitafutia riziki mbalimbali za ujasiriamali. Hizo zitawatia katika kujitafutia maendeleo na kuongeza kipato kwa katika jamii, hasa katika familia. Na wale ambao pia hawajishughulishi, ni wakati mwafaka sasa wa kuanza kujishughulisha. Wasisubiri, na muda hausubiri.
Taasisi hii inatolewa pale bure kabisa, ambaye inatupa fursa sisi wanawake kuweza kujikwamua kwa maisha yetu ya baadaye. Inafundisha ujasiriamali, lakini inatufundisha somo letu mama kabisa, ufundi cherehani. Kwa hiyo taasisi hii inatusaidia sana sisi wanawake na mabinti ambao wanaenda kuwa wanawake, tuweze kupata fursa yetu, tuweze kujipatia mahitaji yetu na tuweze kujitegemea sisi wenyewe. Mama yoyote ambaye yuko nyumbani anyanyuke. Sasa hivi wanawake tuna fursa nyingi sana, anyanyuke na aweze kuja ili tuweze kupata uchumi, kuweza kulea watoto wetu na familia kiujumla. Ni bure kabisa inavyotolewa. Kwa hiyo tukubali huu muda ambaye tumeweza kujitoa, tupate maarifa kikamilifu ili tuweze kuitumikia jamii kiujumla na nchi nzima.
Fursa hii kuijua chuo chetu hiki ambacho kinaitwa Zawadi Yangu Nitetee. Ni chuo kizuri ambacho ni chuo cha bure, kinapokea wanafunzi wote wa wasichana walioferi darasa la saba, form 4, waliomaliza hawana mahali pa kwenda. Kwa hiyo wakina mama ambao wapo tu wamekaa nyumbani hawana kazi yoyote ya kufanya, inachukua kwa ajili ya kuwaendeleza ili wapate ujuzi waweze kusimamia familia zao, kusomesha watoto, kusimama imara. Wengine ukishapata fursa kama hii, unapata ujuzi, utanunua kiwanja, utajenga na maisha yataendelea vizuri. Nawaomba wakina mama waamke, waje wajifunze bure. Tuna walimu wetu bahiri wazuri ambao wanatufundisha.
Ili uwe wa kwanza kupata habari za michezo, burudani, siasa, utamaduni pamoja na mambo ya kiuchumi, tembelea Zinga TV Online. Lakini usisahau kusubscribe, kucomment, kulike na kushare Zinga Online TV.